Tena naomba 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 sana sana watu wa migration, watu wa migration wafuatilie huyu anaojiita Mauzinde mtandaoni, anojifanya anatengeneza pasipoti, sije nikaonekana mimi nikatiwa matatizoni. Wamfuatilie kwa kina, wamjue huyu ni nani. Nimechoka jamani, eh? Yamemaliza matatizo haya na kuja mengine. Sitaki, sifanyi safari mie, sitengezi pasipoti, nsije nkakamatwa nkaja nkaambiwa Mau unatengeneza pasipoti feki. Sitaki. Huyu ambaye anajiita hapa Mauzinde na status hizo hapo anaweka kwenye hiyo nini yake hiyo, katika akaunti yake anaweka hapo status, anakuwa anatengeneza pasipoti, anatengeneza safari. Jamani, watu migration, nisije nikashikwa mie, sitaki matatizo alionikuta, nimechoka nayo, nimechoka nayo. Sitengezi safari. Huyu mtu anataka kunichafua. Kama katumwa, basi apeleke huo ujumbe kwa alipotumwa, kwa kabainika. Tumefahamiana? Na kama anafanya kwa matakwa yake mwenyewe, alikuwa ajitangaze jina lake mwenyewe, asitume jina lake kwangu mimi. Mimi sitaki matatizo tena jamani, sitaki, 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 nimechoka. He? Walimwengu sijui hata wamenikalia wana njama gani na mie sijui. Nimemaliza hili, nishakatwa mashikio, bado watu hawariziki. Sasa wanaingia kwenye mtandao, mtu anajiita Mauzinde, mwingine anajiita mtoto wa kimchini mchini, mwingine anajiita sijui mtoto wa kiulaya Ulaya, mwingine kafungua akaunti kasema zote feki, hii ndio oriji. Sasa hivi naletwa salamu. Jamani, sina akaunti feki wala oriji, sina, situmii Instagram kuanzia hivi sasa hivi situmii. Hao wote hao wanatumia hiyo mitandao, jamani, mnaoshughulika na mitandao, mudili na hao watu, mudili na hao watu, watu wa migration, mudili na hao wanaojifanya kuwa wanatengeneza pasipoti. Mimi siye, sitaki matatizo, mimi siye, sitaki matatizo, sitaki, yani nimechoka. Yani mpaka nchi hiyo Zanzibar kuondoka, nimechoka, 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 nimechoka. Kwa hiyo hawa wanatumia mitandao wakawa wanajiita jina langu sio Maumie. Wafuatilie kwa makini, mtu afuatilie kwa makini. Huyo anajiita Mau, hebu mwambie, amwambie mtu tuma voice yako kama we kweli Mau, tuma voice yako au mpigie video call uhakikishe, je, Mauzinde kweli huyu eh? Msikubali kutapeliwa jamani. Na hawa wanaoshughulika na masuala haya ya pasipoti wafuatilie huyu, wamjue ni nani, asije nikaonekana mie ndo ninochafua, nisije nikaonekana mie, bahati yangu ninaijua mwenyewe. Sitaki jamani, nimechoka nafsi yangu, nimechoka, mniache, watu waniache sasa hivi ni relax na maisha yangu. He, nimefika huku hata mwezi haujafika, mnaanza kila siku zinatumwa akaunti tu. Mwingine kashafungua akaunti si muda mrefu, zote feki, hii ndo oriji. Jamani, sina akaunti feki wala oriji, sio Maumie, nisije nikafatwa mie. Mtu akitapeliwa na watu huko atajijua mwenyewe. Mimi siye, hizi akaunti wanazotumia watu sio Mauzinde mie jamani, si maana sasa hivi wengine wanajiita Mauzinde mtoto wa kiulaya Ulaya, wengine wanajiita mtoto wa kimchini mchini, wengine kili mradi kila mtu anajiita jina lake. Mitandao yote ambayo inatumia jina la Mauzinde sio Mauzinde mimi. Hakikisha huyo anajiita Mauzinde uisikie sauti yake. Je, Mauzinde kweli? Hakikisha unampigia video call uhakikishe, je, Mauzinde kweli? Halafu ndipo ufanye hiyo maswala yenu ya utapeli. Mi sitaki kutafutiwa matatizo jamani, sitaki, nimechoka roho yangu, nimechoka, nimechoka, nimechoka. Kama huyu mtu katumwa anichafue, hajapata vya kunichafua, atafute njia nyingine, hajapata. Tumeelewana? Maanake watu wananifuata Mau, wengine namba yangu ya WhatsApp wanayo, wananifuata WhatsApp. Mau, unafanya pasipoti kweli eh? Nikamwambia mimi toka lini? Toka lini na mambo hayo? Mtu asinzulie. Mtu kama una hamu ya pesa, una shida ya pesa, omba, omba kupitia we jina lako mwenyewe. Mbona watu wanasaidiwa eh? Watu wanasaidiwa, ukiomba unasaidiwa, hutosaidiwa na wote, lakini hao hao wachache wanakusaidia.
Lakini usiombe kitu, usitake kitu kupitia jina langu mimi, sitaki. Nsije nikachafuliwa nikaambiwa Mau si tapeli, kantapeli pesa zangu. Sitaki jamani, mimi sifanyi hivi vitu. Huyu alochukua tena akaunti zinafunguliwa sasa hivi double moja, sijui pengine wanatumwa kama walivyotumwa wale waje wanikate mashikio, pengine na hawa wanatumwa wanichafue nionekane mbaya, watu wazidi kuja kunimaliza waniulie mbalini, basi roho zao ziriziki. Pengine wanatumwa, si bure. Mtu hawezi kufanya ujinga huu hata siku moja. Na siku zote hizo mbona hawajafungua? Hawajafungua. Sasa hivi kuna kitu kinafanyika na kuna mchezo unachezwa, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atanivua hili na jingine. Kila alonikalia kwa ubaya, kila alonikalia kwa chuki, atakufa na chuki zake, atakufa na ubaya wake. Lakini akaunti hizi mimi situmii jamani, muweni makini. Mtu kakuambia utume pesa, mwambie nataka kusikia sauti yako. Hakikisha huyo unamtumia pesa kweli ni Mau. Mpigie mtu video call uhakikishe kweli huyo ni Mau, ndipo ufanye muamala. Usije ukanifuata mimi nimekutapeli, sitaki.